Wilaya ya Liwale ni miongoni mwa wilaya zenye migogoro kati ya wafugaji na wakulima na kusababisha vifo pia. Mara kadhaa serikali imekuwa ikiutaka uongozi wa wilaya kuketi kitako na kukemea changamoto hiyo, lakini imekuwa kinyume. Hapa ni katika mkutano kati ya wafugaji, kamati ya usalama ya mkoa na viongozi wa wafugaji taifa. Lakini katika hali isiyo ya kawaida, mwenyekiti wa chama hiki wilaya ya Liwale hajulikani aliko.
Tusiwe na viongozi ambao wameishia kwenye vilabu, alafu akirudi nyumbani kwake kiongozi, alafu sisi tunabakia hatuna kiongozi. Hatujawahi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kusikia, lakini tunasikia mtu amevutwa kwenye gari, ameshushwa chini, sijui alienda kukojoa, alikimbia hapo akaenda kukojoa, anarudi fimbo akazima, watu wakaenda kuzika. Hayo hatukuyasema vizuri, lakini kuna mtu ameiba ng'ombe wa mtu, mtu amepigwa mshale ti, hatukuyasema tena hata hayo. Sasa tuwe
Kutokana na malalamiko hayo ya wafugaji, ndipo mwenyekiti wa wafugaji taifa akatangaza kuvunja uongozi huo.
Wilaya ya Liwale wamekuwa na changamoto mkubwa kwa sababu uongozi wa wafugaji waliopo hawafanyi kazi. Mwenyekiti wenu angekuwa anafanya kazi angekuwa hapa. Mimi niko hapa toka jana. Wamemtafuta na bahati nzuri mweka hazina ndugu yao hapa hajaonekana hapa. Sasa kwa sababu yeye alianza kazi ya uongozi na mtu mwingine, na mimi haniheshimu, hafiki hata kwenye vikao vyangu, na mimi natangaza sasa rasmi kwamba na yeye hana kazi hapa, na nitatoka hapa, nitahakikisha kwamba tumepata uongozi mpya ambaye itakwenda na kasi ya 4G. Sasa hatuwezi kuwa na mambo makubwa hayo, lakini tuna watu ambao ni wazembe.
Pamoja na mambo mengine, ukosefu wa lambo la kunyweshea mifugo pia imetajwa kuwa sababu ya migogoro na mauaji. Hapa serikali kupitia kwa mkuu wa mkoa inasema,
Sio kwamba limekaa kimya, kwamba serikali fedha imetoka alafu tumekaa kimya. Hatuwezi kukaa kimya, lakini tusikae tumekaa kimya sasa tunasubiri lambo litajengwa Januari, litajengwa Februari, litajengwa Machi. Tunaanza wenyewe kujitegemea, tunaanza wenyewe kujitegemea ili twende mbele.
Kwa mujibu wa jeshi la polisi, kwa mwaka 2023 jumla ya watu 15 wameuawa kutokana na mapigano ya wakulima na wafugaji. Muhammad Nyaulingo, Azam News.